Lakini si siasa, nataka tuseme pole na kwenda kukaa. Ukiendelea nitakunyang'anya microphone.
Asante sana. Mheshimiwa Gavana, mimi hupata taabu sana kama mtu anataka kunifungia upepo. Mimi sifungii upepo kwa sababu mimi ni mzee, na hata kama hangeniita ningelikuja na ningezungumza. Nimeleta rambirambi zangu kwa familia hii because we are so much intertwined. Tuko intertwined na hii familia kuanzia tukiwa watoto, nikiwa mtoto, tukiwa marafiki na Mheshimiwa Brigadier. Ilikuwa hata karibu nioe katika hii familia. Hii mambo ya kwenda shule form 5 na 6 ikafanya ule mtoto nilikuwa nioe akanyoroshwa na mtu mwingine. Sasa mimi kumaliza hizo form 6, governor kutafuta ishaenda na mzee mwingine. Nikaona tabu sana. Nyori numwirwandika kuno. Nkiontaka acha kufungira ubube hano iga. Pili, nishakuwa mtu mzima nikaoa tena. Mahali nimeoa, tumeoa katika familia moja, tumo moja na Brigadier Gitiba. Hapa ni kwa sehemu yangu. Mke wangu yuko hapa, yuko wapi? Asimame mumuone. Mama taimera hayuange kuchana bantu bange kumelia matebuko. Ndio yule. Sasa tukaoa pamoja na Brigadier. Sasa saa zile sisi tunakuwa ni marelative tena Brigadier, mtoto wa ndugu yangu akaja tena akaiba msichana kutoka hii familia. Wapi Boke? Boke yuko wapi? Basi ikawa hivyo. Kwa hivyo you don't bring me when I'm in this kind of situation. Nasema pole sana. I may not dwell much on to giving eulogy about the man who is sleeping there because I'm very emotional. Kakachindira maisuri nkogari hata bagambi wikina mahehe nago. Wacha wale ma wenzangu members of the board. Thank you, Mr. Mheshimiwa Governor. You gave me Brigadier as a member of my board. Para mutamanyire nune chairman wa Kehancha Municipality. Ntona aba board members banatokokora nabo egasi. Umwabo Brigadier Magige Gitiba. Brigadier uko wapi? Usimame watu wakuone. Wale board members wako hapa, tafadhali simameni mahali mko, muwevu tu. Wamewevu wako humu humu, wamewevu, nashukuru, lakini wacha nimalize hivi. We are in trouble now. We have nothing to do. Mheshimiwa Governor, during the elections we lost a very senior officer, alikuwa anaitwa Turuka. Alikuwa kwa lake pia, akapigwa na majambazi akafa. Wakuria wakalia sana. Tukia hapo tunaendelea, we lost Ambassador Machage ambaye ni mkubwa wetu kutoka pande hii, alikuwa katika serikali. Tukalia tukanyamaza. Tukiwa a year ago or two, Honorable Brigadier Gitiba was retired. Ako hapo nyumbani akatoka, na yeye ndio alikuwa Mkuria wa kwanza kuwa brigadier, akawa retired. Tukawa na mmoja amechukua mahali pake, anaitwa Brigadier Marwa Gati, a great friend of mine. Juzi naona kadi amenialika kwamba niende kucelebrate, yeye amekuwa retired. Siku hiyo tulikuwa tunafanya sherehe hiyo, ndio Mheshimiwa Brigadier Gitiba akanipigia simu saa 8 ya usiku akiniambia tena tumempoteza yule yule tulikuwa tukimwangalia katika police force ambao ni Mwita, ameenda. I'm giving this kind of analogy kwa sababu wale wakubwa majenerali wako hapa, wakienda warudi kule wajue tumebaki hatuna la kufanya. One or two people have been introduced here to be senior, including yule Hadija Robi Nyamuhanga. Yuko wapi? Kuja hapa mama. Tafadhalini Hadija huyu, watoto wetu wa kisichana wanapata tabu. She's going to be a role model. Tafadhali mpatieni ile kiti Mheshimiwa Mwita alikuwa, na tutashukuru. Hebu mpigeni makofi tafadhali.
Unyagane ngangane gogare Robi, fanya kazi kama mtu wako na tunakuombea ureplace, usimame hapo ukwe role model kwa wasichana wetu. Pale bana moko rebuya tata nenkanyora mbasumbuye lakini mugakande. Asante sana tata.